Kuna watu waliokuja kuvamia watu wasioeleweka siku wa kuamkia tarehe 1. Sasa hivi waamini tunasalia nje kwa ajili ya watu wasioeleweka hawa. Wanatuharibia makanisa, wanatuharibia nyumba za kusalia waamini, labda na wenyewe wakiwemo, lakini wanakuja kutuharibia sehemu ya ibada, labda na wenyewe tunasali nao, lakini wanatufanya mambo mabaya ambao wananchi kwa kweli hili jambo limetusikitisha kila mtu, awe askofu amesikitika, fadha amesikitika. Kwa kweli hilo jambo lisirudie tena.
Hili tukio limetukia kweli, tumeshuhudia kuwa kwamba kweli wameingia na wamevunja, lakini hawakuonekana. Basi tulikuwa tunaomba tu hili tukio ukweli limeshangaza watu wengi, na si vizuri kufanyika kitu cha namna hii, maana jamii yote tunategemea hali ya amani. Sasa wanapofanya namna hii, kweli amani hatupati. Mimi nilikuwa naomba tu hilo neno wangeacha. Tukio hayakuwepo kwa sababu sasa hivi hata wanadamu wamekuwa wengi, vijana ni wengi. Sasa mikusanyiko hii inafanya watu wajenge kitu ambacho hakina maana. Wito wangu nilikuwa naomba tu waache, wasiendelee kufanya namna hii, maana watafanya jamii ikae haina amani.
Hizo taarifa nilizipata kwa waumini, waliongea kwamba tabernakulo ilivunjwa humo ndani ya kanisa, lakini walipitia kwenye kitundu kidogo cha dirishani, kwa hiyo hawajui walivunjaje, walitoka namna gani, lakini waliikuta nje. Walivyoikuta nje ilikuwa imevunjwa, alafu vile vikombe vimetolewa nje, alafu zile ekaristi nyingine zimedondoka chini, nyingine hazionekani, kwa hiyo haijulikani zililiwa au zilipelekwa. Kwa hiyo ndio hali halisi mimi niliyopata. Kutokana na wizi huo, kanisa limefungwa kwa muda wa siku 30. Hivyo tunasalia nje, haturuhusiwi kuingia kanisani hapo litakapo, wanasema itakapotakaswa tena kuzinduliwa upya. Inashangaza kwa sababu nyumba za ibada ukiangalia unavamia kwenda kuiba nini sana sana. Mimi naona labda wale watu ambao sio waumini, ambao hawajui umuhimu wa kanisani, labda ndio wanaingia na kuharibu haribu. Kwa hiyo wito kwa jamii, mimi nilikuwa naona labda makanisa yale na yenyewe yawe na ulinzi kulingana na hali iliyojitokeza, sababu walitoka hapo wakaenda na kule kanisa jingine, sio Sabato kule, na kwenyewe walivamia wakaiba vifaa vya muziki na nini, jambo ambalo sio la kawaida, na mimi nimeliona hili tukio kwa mara ya kwanza.
Hapo chini nikakuta waumini hapo wamekaa, nikashangaa kwa nini, kuna nini? Wakadai kwamba hapa kulifanyika wizi. Nikasema kweli wizi hadi kanisani? Aisee, hata mimi nilishangaa. Nikaendelea kwenda tu, ni hivyo tu. Nafahamu sisi sawa, sisi tunapenda amani, lakini huwezi ukaelewa kabla kama wageni wanakuja hawana vitambulisho maalum, viongozi wanawapokea bila kuwakagua nani vitambulisho, huwezi ukajua. Tunategemea uongozi ndio upambane. Uongozi upambane, kwa sababu tukio kama hili sio nzuri sana. Mtu anafanya tukio alafu tena anatoka anaenda kufanya tukio lingine kule kwenye makanisa, sio sababu. Sasa hivi hata vijana ukiwaambia kwamba wewe fanya hivi, hakuelewi. Ukimwambia binti fanya hivi, hata kuelewa. Sasa unashindwa kuelewa kwamba tufanyeje. Mimi naweza nikasema inachangia kwa sababu gani? Enzi zetu watoto unawakalisha, amefanya kosa unampiga. Sasa hivi ukimpiga mtoto anakushtaki, unaenda jela. Sasa utafanya nini? Unaamua kuacha. Kwa hiyo akiwa mitaani, akija nyumbani ukimpiga, akikushtaki unaenda jela. Sasa utafanya nini? Naamua kuacha.
Sasa hivi bado hatujapata thamani kamili ya vitu vyote ambavyo vimeharibiwa ndani ya makanisa hayo yote mawili. Lakini nitumie nafasi hii kutoa wito kwa serikali za vijiji Kuhakikisha kwamba zinaimarisha ulinzi shirikishi katika maeneo yote ya ndani ya wilaya ya Chato. Na mkakati huo tumekwisha kuanza, na sasa niombe viongozi wa serikali za vijiji, kwa maana wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji na kata, kuhakikisha kwamba ulinzi shirikishi unaimarishwa. Lakini pia niombe taasisi binafsi, kwa maana ya taasisi ambazo zina miundombinu ya aina hiyo, kuhakikisha kwamba pia na wenyewe wanaweka ulinzi wa kutosha katika maeneo yao ili kuepusha mambo kama haya ya watu ambao hawana nia njema na wananchi.